So akanipatia bahasha na akaniambia iko na 100K.
Mm. Mm.
So na akanipatia something else kando beside that bahasha, and it was somehow in a liquid form.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, hii nao ndio nini? Kaniambia because I'm so close with my cousin.
Za Babs.
Sina documents. Yawa, sina documents.
Sasa kama hana kubeba
Sina any documents. Niongee Kiluhya ndo munielewe. Sina documents.
Mmepangana hizo
By the way, ni nini viki mdem? We.
Ah, tafadhali msipigane.
Hey.
Mbona mnataka kupigana hapa?
kaa tu chini, kaa tu chini.
Mbona ananiita mwizi?
Dana nani Lyka?
Mbona anani nini nishaimwibia?
Wewe aliniambia
I have been providing you with almost everything.
bwana sana.
Tafadhali.
Kuna majirani wananiambianga ati Lyka anakuanga na mume wako, lakini sikuamini. Sasa unajua mtu lazima ajione kwa macho. Sasa hiyo siku mimi nikaenda tu vibarua zangu, nikafanya vibarua zangu, nikatoka mapema, nikapigia Lyka simu akawa ni mteja.
Mm.
Sasa wakati nilipofika nyumbani pale chumbani mwangu, nikapata Lyka na mume wangu pale chumbani.
Mm. Mm.
Sasa mume wangu tukakosana, mtoto hata ni mdogo, mimi mwenyewe ndo nahangaika nao mtoto, vibarua za kufua, mimi mwenyewe nasikia uchungu.
this wife in my nalipa pale rent. Yaani hata lunch nakosaga kukula lunch bora ni satisfy. Mimi nimekuambia usinikaribie. I'll kick you. Sawa? I'll kick you na usijaribu kunikaribia. Ama nikuchoree laini.
Sasa hapa mbele mpenzi wako anataka kukabidhi funguo.
Eh.
Ameshika funguo tayari, anataka akupe kwa mkono yako.
Ah.
Naelewa?
Si ndio mkono wako kile.
Mm? Ndio hiyo mkono yako najua. Anataka akupe funguo ya gari kwa mkono yako.
Eh.
Lakini alikuwa anaomba umfanyie kitu, na kwa kitu anataka umfanyie, anataka umtaje jina lake.
Eh.
Hello guys, what's up my good people, it's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, mambo imekuwa ngumu sana venye mmeona. Tunajaribu kusuluhisha hii kitu. Tumejaribu kusuluhisha kwa njia zetu, kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya upole, lakini mambo imekataa kabisa. Na nikaona ni vyema sana tutafute daktari, tuko na yeye hapa hivi, aweze kuona kama atatusaidia, tusaidike, tusaidie ndugu yetu. Haina haja tumwache. Nilianza na hii kitu na nimeona sitakuwa vizuri sana, itakuwa vyema sana nikimwacha peke yake. Na venye Babs alikuwa amenielezea hapo nyuma, aliniambia tutatafutana kando tuweze kuongea, na mimi nikampea idea, nikamwambia niko na daktari wangu ambaye namwaminia sana kwa kazi yake, na akiweza kuingia kati ya hii kitu maybe anaweza fanya vitu zingine zikaenda haraka haraka. Sasa nani Babs, huyu ndo daktari ambaye nilikuambia anaweza kusaidia. Ukuwe na imani kuwa atakusaidia.
Asante sana.
Mm.
Habari daktari.
Mzuri sana. Kwanza kabisa ningependa niwashukuru kwa kuniamini na mpaka mmefikia kiwango ya kunitafuta.
Mm. Mm.
Kwanza majina naitwa Daktari Magongo.
Mm.
Mimi natoka sehemu za Bungoma huko, na kufikia kiwango ambayo mmeamua kunitafuta kumaanisha mnaamini kazi yangu, na nashukuru sana.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani mmefika, tatizo lenyu naona linatatuliwa.
Mm. Yeah.
Mm.
Sasa nilikuwa napenda daktari ukaelezewe kwa ufupi na Babs kitu ambayo imetokea na kitu inamkumba, kitu inamsumbua.
Mm. Mm.
Si ni hivyo?
Mm.
Yeah, Babs unaweza elezea daktari.
Sasa daktari,
Yes.
Mm.
mi niko na shida inanisumbua. Mi na bibi yangu tulivurugana kidogo. Unajua nafanyaga kazi huko Garissa. Mi ni mwanajeshi huko KDF. Sasa nayo nilikuwa nimekuja nyumbani kidogo kusalimia bibi yangu, na nilikuja siku ya birthday yake, lakini hakuwa anajua kama nakuja. Nikakuja tu ghafla bila yeye kujua. Lakini katika harakati za wanaume huko nje kufurahisha mpenzi wako, nikamkujia na ka gift. Sasa venye nilifika na hiyo gift,
Naona hiyo gari. Kwa nataka kumzawadi gari.
wow, ati umeona ni gari.
Mm. Naona kuna gari hapo, kwa nataka kumzawadi.
Nashangaa daktari amejua aje ni gari.
Wow. Hata mpaka amenistua. Ni gari daktari. Ni gari nilikuwa nimekuja nayo.
Inaonekana unampenda sana.
Ai, nampenda.
Mm.
Nampenda. Sasa kuna wakati tulikuwa hiyo wakati tunaenda ku nampresent hiyo gari.
Mm.
Sasa ndio kwa sababu mimi sikutaka ajue kwamba nimekuja, ndio nikatumia hapa Miss Sabina ampelekee hiyo gari. Lakini sasa kuna katika zile harakati za kumpatia hiyo gari hiyo ambayo umetaja, na mimi sikuwa nimesema gari, but ilikuwa hiyo. Sasa naye kuna test tulimpatia. Amuulize kweli kama ananipenda na kama ni mimi ndio ako na mimi kwa maisha. Naye wakati katika hizo harakati naye nikasikia anataja maneno zingine zenye hazikuambatana na mimi.
Lakini sasa tulivurugana, lakini kuna vitu zangu zilipotea.
Mm. Mhm.
Sasa nimejaribu kumuongelesha kwa nia mzuri,
Mm.
kwa kutumia ile sheria inafaa, kama anaweza akanirudishia vitu, amekataa, amekataa kabisa kabisa, amesema hakuchukua hizo vitu.
Mm. Nikijaribu kuangalia naona ni watu ya kiburi sana. Ni watu wenye kiburi na majigambo.
Kabisa.
Mm.
Watu wanajigamba sana sababu wanajielewa wenyewe. Wanajiamini.
Okay.
Ndio maana hiyo ndio inawapea kiburi namna hiyo.
Okay. Sasa utanisaidiaje daktari?
Kwanza kabisa ningependa nikupe pole sababu hii ni jambo ambayo inasikitisha sana. Sababu kitendo ambacho wamekufanyia naona ulikuwa unajituma kwao sana.
Sana sana
Naona umegharimika na ulikuwa na nia mzuri na maisha yao.
kabisa.
Ukijaribu kuangalia umejinyima sana kwa ajili yao.
Utanisaidia aje hapo daktari, kwa sababu kuna vitu zangu zilipotea. Naweza wamekataa kurudisha hiyo vitu. So naweza nikazipata aje?
Kwanza kabisa ningependa kukuambia kijana yangu, mambo ya mapenzi ina changamoto sana.
Mm.
Kwanza kabisa kwa hii kizazi cha saa hii ambao wameweka tamaa mbele, pesa saa hii ndio inatawala mapenzi.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Naona moyo wako ulikuwa ni moyo ambayo uko na upendo, ulikuwa umejinyima kwa ajili yake sana. Lakini pole sana, pole sana.
Shukrani.
Pole sana. Pole sana kwa yote ambayo yametokea. Na kiburi yao hiyo ambayo wamekuonyesha na madharau, wanasahau vitu yote ambayo umeweza kuwafanyia. Naona hadi ulikuwa umejengea mama mkwe yako nyumba.
Ndio daktari.
Ulimjengea nyumba?
Nilikuwa nimemjengea nyumba.
Mm. Sijasikia hata sikusikia kwa ile nini meeting, sikusikia mkiongelea kitu kama hiyo.
Sikutaka niitaje kwa sababu hii itakuwa ni kama kujionyesha. Unajua wanasemaga tenda wema enda zako.
Oh.
Sasa mimi sikutaka nijionyeshe ama nijibrag ile vitu zote nimemfanyia.
Mm.
Ya muhimu mimi sasa mahali wamenikwaza ni hapo mahali wamenikwaza, hapo mahali wamefika hapa sasa. Na unaona venye nimewabembeleza pale, hawataki kunisikia.
Yeah.
Hawanisikizi kabisa. Sasa ndio nimeamua nitumie daktari, tuone mimi venye naweza nikasaidika kabla na siku zangu za kurudi kazini zifikie.
Mm. Mm.
Pole sana, pole sana, pole kabisa. Nikijaribu kuangalia naona huyu msichana mke wako na mama yake ni kitu kimoja, wameshikana kitu kimoja.
Yeah.
Ni kitu kimoja na mama yake hataki kukuelewa.
Yeah. Amekuwa mkali sana kwake. Amekuwa mkali kwangu.
Ameonyesha jeuri na kiburi.
Na yeye anasiki pande yake sana.
Naona mmebishana sana, mmegombana sana mpaka ikafikia hatua wakaondoka na hasira.
Yeah.
Yeah, aliondoka akaenda na hasira daktari.
Wakaacha kwa madharau.
Mm.
Okay, naona hiyo kiburi, naona faa niwafanyie kitu kidogo ili kiburi kama hiyo usisahau.
Mm.
Wanasemanga usisahau mahali umetoka.
Mm.
Sababu hujui kesho.
Mm.
Naona hao wamesahau haraka vitu ambavyo kijana yangu amewafanyia. Amejinyima sana kwa ajili yao.
Wanaanza kumtukana akimrudishia madharau.
Lakini hizo vitu zako walichukua, huyo mama anajua pahali ziko. Huyo mama anajua hizo vitu mahali ziko, na wanashirikiana na msichana yake. Wanashirikiana na msichana yake. Yaani nashindwa hata nikueleza aje kijana yangu.
Na daktari, umezijua kwa sababu sijakutajia.
Naona hizo vitu walichukua vitu kwa nyumba wakati mlikuwa mmekorofishana.
Kuna vitu zilienda.
Ukijaribu kuwaulizia wanakataa. Hizo vitu mama anajua, hata msichana anajua pahali ziko. Msichana na mama wanajua.
Na daktari, nikuulize huyo msichana, kwa sababu saa hizi tumejaribu kumuuliza, tuliuliza mama yake kama huyu msichana hiyo wakati yenye walikorofishana na Babs, Kama alitoka kwa Babs akaenda kwa mamake ama kuna mahali kwingine alienda, anaweza kuwa alikuwa alienda wapi?
Huyo msichana alipita mpaka kwa mama yake.
Alienda mpaka kwa mamake.
Mm.
Sasa kumaanisha ukweli hizo vitu mamake ndiye ako nazo.
Anajua.
Mm.
Anajua kwa sababu na mbona tukimuuliza siku hiyo alisema hakuenda kwa mama yake. Mama yake tukimuuliza siku hiyo
Anasema kweli.
Mm.
alikataa akasema msichana hamjui, hajai kuja kwake, hakumpigia simu.
Toka mkosana hajawahi enda huko.
Mm. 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 Huyo mama na msichana yake ni watu ambaye ni group moja.
Kitu kimoja.
Huyo mama anatumia msichana kukula pesa. Msichana anaenda anadanganya wanaume huku na huku ili aishi maisha mzuri. Ndio maana inampea kiburi hivyo, sababu anajua akiruka msichana yake atakula wapi. Hiyo ndio inafanya anampea kiburi hivyo, wanaongea kwa moyo wa kujigamba. Nikuulize kijana yangu, unajua msichana ako na mtoto nyumbani?
Na hujui ako na mtoto?
Ati kuna mtoto?
Hakukwambia ako na mtoto?
Naona ako na mtoto kijana, si wako?
Ah, hapana, hatuna mtoto, hatujazaa na yeye mimi.
Na alikwambia ako na mtoto kijana?
Hajaniambia ako na mtoto.
Ushaimuuliza kama ashawai zaa?
Nimuuliza na akaniambia hana mtoto.
Naona ako na mtoto kijana. Mtoto kijana miaka 5.
Miaka ngapi?
Miaka?
5. Naomba unipe mkono yako kidogo. Nikijaribu kukuangalia, uko na nyota. Uko na nyota ya mali sana, lakini nyota yako imefungwa. Ni mtu ambaye ulikuwa ukuwa mtu mkubwa sana, lakini nyota yako imefungwa. Ndio maana unashangaa kila wakati kitu unajaribu haifanikiwi. Unajaribu mambo haiendi venye umepanga, sababu ya nguvu za giza. Nadhani ni wiki 2 ama 3 iliyopita, ukiwa huko kazini kuna kitu ilitendeka.
Yeah, ndio. Ndio kuna kitu ilinitendekea.
Hiyo ni misukumo ulikuwa umesukumiwa. Hiyo ni misukumo ulikuwa umesukumiwa.
Hai.
Nia ya watu wanataka kukuangamiza, wakumaliza kabisa, sababu wameshapata kila kitu ambao walikuwa wanataka. Sasa wanataka wakumalize
Abaki na mali yake ama.
ili wachukue mali. Hiyo ndio nia yao. Ni watu ambao inafaa ukae nao makini
So
Familia hii tu yenye ninasaidia ama namaanisha nini daktari?
sana. Ndio maana nakuambia ni jambo la kusikitisha sana. Ni jambo la kustua na la kushangaza. Si mara ya kwanza wakijaribu hii kukuangamiza.
So nimekwambia nilikuwa nimepangwa huko. Kuna mahali nilikuwa nimepangwa kazi pale kwa boda. Tukaenda ambush. Nakwambia ile vitu tulipatana nayo. Nakwambia kuna mahali niliponea kifo, risasi ilipita hapa. Hapa. Hapa hivi. Yaani nini ndio nafanya hivi risasi ilipita hapa. Na mwenye lilima hapo nyuma hata siwezi kutaja kwa sababu ni kolegi wangu. Yaani nilikuwa nimepimwa mimi. Na sasa amejua aje?
Daktari.
Amejua aje? Wa?
Hizo vitu zako ziko, lakini hizo vitu pahali zimewekwa
Yes, daktari. Yeah.
ndio si pahali pazuri.
Yeah.
Pahali zimewekwa si pahali pazuri na si pahali salama. Wanataka wakuharibie maisha kabisa, ukuwe fukara.
Sasa daktari, wataniharibiaje maisha na mimi ndio nawasaidia? Eh? Mimi ndio kama mzazi wao sahi. Kwa sababu nimechukua mtoto wa huyu mama. Mimi ndio naishi naye kama mke wangu.
Watu husahau sana pahali wametoka, sababu wanaona wameshapata kila kitu. Msichana yao umemsomesha, wanaona wamefika. Ndio maana inawapea kiburi, inafanya wanakusahau hivyo haraka.
Yaani umejua nimesomesha msichana wao.
Naona. Huyo msichana umegharamika sana juu yake. Umegharamika sana juu yake. Ndio maana inakupea machungu namna hiyo. Lakini wacha nikuambie kitu moja kijana yangu.
Yes.
Huyo msichana si mtu mkweli.
Huyo msichana ni mtu ambaye amezunguka huku na huku, huku na huku. Ni mtu ambaye hana msimamo kwa wanaume. Ni mtu ambaye si mtu wa kujenga naye boma. Najua itakuwa imekukwaza sababu umegharamika juu yake, utanisamea kwa hiyo, lakini itabidi tu nikuambie ukweli.
Ni sawa daktari, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Juu nikijaribu kumwangalia.
Mimi ndio maana nimefika kwako, nimetumia Mr. Binai hapa, kama kuna venye mtu ako naye, ameniambia nikuje kwako wewe utanisaidia. Na ndio maana nimekuja hapa. Hata yenye umeniambia sasa ni makubwa kwa sana. Yananisononesha mno. Yananisononesha mno.
Pole, pole.
Kwa sababu
Nikijaribu kuangalia kwanza, ni mtu ambaye ametoa mimba mingi sana. Ametoa mimba mingi sana. Hata imemharibu. Imemharibu uzazi.
Hawezi akazaa.
Hawezi zaa tena. Sababu anaona akizaa atapoteza usichana wake. Na mama yake ndio huwa anashirikiana naye kumtoa hizo mimba.
Sasa daktari, nikuulize hii mambo umeguzia mambo na ushirikina. Pengine niulize ushirikina hii nani anafanya kati ya huyo msichana na mama yake, kwa sababu nasema wako pamoja.
mama yake.
Ni vitu ambayo iko kwa boma yao.
Kwa boma yao.
Ni vitu ambayo iko kwa boma yao na wanajuana wenyewe.
Kwa sababu okay, sasa hii ni kama ni mchezo wanafanya wenyewe. Wanajua wenyewe, si ndio?
Wanatumia hizo mbinu ili kupata pesa. Ni watu ambao wanataka maisha ya starehe. Ni watu ambao wanataka maisha ya starehe, hawezi jituma tu wafanye kazi, wanataka maisha ya starehe kupitia njia ya mkato. Wanateka wanaume ya watu, wanafanya nini vitu kama hizo.
Kwa hivyo sasa kumaanisha wakichukua documents zako, kuna vitu walitaka wakuharibie na kuna vitu walitaka watumie zako, mali yako. Si ni hivyo?
Ni hivyo.
Hizo document mahali zimewekwa, lakini nitakusaidia kijana yangu, usikuwe na wasiwasi na hiyo.
Nimestuka.
Hiyo isikupee wasiwasi, sababu hii ni kesi ambayo nimedeal nayo miaka mingi sana. Hii ni vitu ambazo zinatendeka hata huko nje, hata mtu yeyote ambaye ako huko nje na ambaye anapitia changamoto kama hizi, naomba akutafute kupitia wewe, sababu usikuwe na shida unanyamazia, inakuumiza, unashindwa utafanya nini. Ni heri utafute mbinu ambayo utasaidiwa, sababu sahii watu wengi wanaamini kwa ushirikina. Wewe unajaribu kufanya mambo yako moja mbili, unashangaa mbona hufanikiwi, kumbe ni nyota yako ilichukuliwa na ilizimwa.
Hii maneno ngumu hii.
Huwezi elewa.
No wonder bana mama yake alikuwa hiyo muda mama yake amekuwa juu anamtetea.
Amekuwa mkali, hataki aguzwe, msichana wake anatoa maneno kubwa kubwa
Amekuwa mkali.
Sababu wanajua, wanajiamini.
na
Watu ambao wanajiamini, hizo nguvu zao ambao wako nayo, wanaona hao ni bingwa.
Sasa daktari, huyu mtu ametoka tukiwa bado tunazungumza kama bado hatujapata hizo vitu, akaenda na mamake.
Hiyo kiburi hiyo ndio ambayo niliwaambia ni watu ambao wako na kiburi sana.
Sasa sijui hizi vitu utatusaidia namna gani ili ndugu yangu aweze kusaidika na aendelee na mambo zake vizuri.
Hizo vitu zisikupee wasiwasi kijana yangu. Nataka wenyewe wakutafute. Wenyewe wakutafute. Wenyewe wakupigie simu. Vitu ambayo nimewafanyia, wenyewe watawatafuta. Wenyewe watawatafuta na wataeleza kila kitu. Wenyewe wataeleza kila kitu na kujisalimisha. Sababu hiyo kiburi ambayo nimeona wametoka nayo si mzuri. Vitu zako utapata baba.
Asante sana.
Vitu zako ondoa wasiwasi. Ingawaje walikuwa wanataka kukuharibia hata kazi, ufutwe kazi, sababu kuna vitu zingine vile zimefanyiwa mpaka naona sana nashindwa nikueleze na njia gani. Lakini kuwa na imani kila kitu itakuwa sawa, vitu zako zitarudi, na kitu ambayo niko nawafanyia hapa wenyewe watakutafuta. Sababu madharau ambao wamewaonyesha, madharau ya hali ya juu ambayo si mzuri. Naamini vitu zako zote zitafika, ondoa wasiwasi.
Tutashukuru sana daktari.
Nashukuru sana. Hiyo ndio jambo yangu ya muhimu sana.
Utapata vitu zako Babs.
Naweza kuwa na furaha sana nikipata hizo vitu bwana. Zimenipatia wasiwasi sana sana.
Zako zitakuja.